Karibu kwa taarifa za biashara. Miradi ya kukabili msongamano wa magari jijini Nairobi imeshika kasi huku serikali ikiendeleza mipango ya ujenzi wa vituo viwili zaidi vya magari moshi katika eneo la Makadara na Imara Daima.
Usafiri kwa njia ya reli umeonekana kupata uungwaji mkono zaidi katika siku za hivi karibuni, miongo kadhaa baada ya njia hii ya usafiri kupuuzwa. Cha msingi kikiwa hatua ya serikali kuondoa asilimia 1.5 ya ada ya uagizaji kwa bidhaa za reli. Kwa mujibu wa meneja mkurugenzi wa shirika la reli nchini, mradi wa ujenzi wa vituo vya magari moshi ambao uko katika hatua ya kwanza unanuia kuhakikisha kwamba jumla ya vituo 26 vya magari ya moshi vinajengwa jijini Nairobi na viunga vyake. Mradi huu ambao uling'oa nanga mwaka jana umesababisha ongezeko la wakazi wa Nairobi wanaotumia magari moshi kwa usafiri kutoka watu 500 awali hadi jumla ya wasafiri 2000 kufikia mwaka jana, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka zaidi.
The whole idea about the integration of transport is ensuring that there's intermodalism between modes of transport. And as you can see from all the stations we are constructing, we are providing parking facilities and we are also providing facilities for public service vehicles to drop passengers.
Aidha, ujenzi wa reli itakayounganisha uwanja wa mataifa wa ndege na eneo la Syokimau unatarajiwa kukamilika katika kipindi kisichozidi miaka 2. Mradi huu ambao zabuni yake ingali kutangazwa utagharimu jumla ya shilingi bilioni 10. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.